Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 117 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge viti maalum lenye eneo A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Serikali inakiri kwamba bei ya mbolea katika soko la dunia na hapa nchini imepanda kwa msimu wa 21-22 ikilinganishwa na msimu wa 20-21. Kupanda huko kwa bei hakutokani na serikali au wafanyabiashara wa ndani kupandisha bei, bali imetokana na kupanda kwenye soko la dunia na wakulima wote duniani wameathirika upandaji huo uliotokana na athari za uviko. Mfano, hadi kufikia mwezi Januari mwaka 2022, bei ya urea ni dola za Kimarekani 700 kwa tani ikilinganishwa na dola 350 kwa msimu wa 21, sawa na ongezeko la 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto za kupanda kwa bei za mbolea nchini, serikali inachukua hatua za muda mfupi na muda mrefu. Hatua za muda mfupi zilizochukuliwa mpaka sasa ni pamoja na kununua mazao ya nafaka kwa bei ya juu kuliko bei ya soko, ambapo mahindi yalinunuliwa kwa bei ya shilingi 500 badala ya 200, pili, kuhakikisha kwamba bandari zetu zinatoa kipaumbele cha kushusha mbolea ili kupunguza tozo za bandarini, ununuzi wa mbolea kwa mfumo wa BPS katika baadhi ya mazao mfano tumbaku, matumizi ya reli kusafirisha mbolea katika maeneo ambapo reli inapita, matumizi ya mbolea mbadala kama NPS na NPS zinki na kuruhusu ushindani kwenye uagizaji wa mbolea. Hatua za muda mrefu zilizochukuliwa ni pamoja na kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya mbolea. Kutokana na uhamasishaji huo, kampuni ya Intracom Fertilizer kutoka Burundi inaendelea na ujenzi wa kiwanda cha mbolea mkoani Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani 600,000 za mbolea na tani 300,000 za chokaa kwa mwaka. Wawekezaji wengi zaidi wanaendelea kujitokeza katika nchi mbalimbali kama vile Misri na Saudi Arabia. Serikali imekutana na uongozi wa kiwanda cha mbolea cha Minjingu kujadili namna ya kiwanda hicho kinavyotakiwa kuzalisha mbolea kulingana na mahitaji ya udongo na kuongeza uzalishaji wa mbolea kutoka tani 30,000 hadi kufika 100,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inatambua umuhimu wa mbolea katika uzalishaji wa mazao ya chakula ili kuhakikisha nchi usalama wa chakula. Kutokana na tathmini iliyofanyika ambayo iliangalia changamoto hii pamoja na utabiri wa mvua ulionyesha hatutopata mvua nyingi kwa miaka miwili iliyopita, bado maoteo ya uzalishaji yanaonyesha nchi itaweza kujitosheleza.